Mheshimiwa Judith Salvio Kapinga atafuatiwa na Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara. Mheshimiwa Tarimba Gulam Abbas ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kwa nafasi. Mheshimiwa Spika, miradi inayohusisha fedha za umma ama fedha za Watanzania lazima itekelezwe kwa kuzingatia masuala yafuatayo. Moja, lazima ichagize ufanisi. Lakini pili, lazima iendane na thamani ya fedha iliyotengwa kwa ajili ya mradi. Tatu, lazima iwekwewe ushindani. Lakini nne, lazima ilete maendeleo ya kiuchumi. Mheshimiwa Spika, fedha zinazotengwa kwa ajili ya miradi ya umma ni lazima zitekelezwe kwa uadilifu mithili ya matendo ya mke wa mfalme. Isiwe hata ina thumni ya udanganyifu ama isiwe hata ina thumni ya ubadhirifu wa aina yoyote. Mheshimiwa Spika, miradi inayoendeshwa kwa fedha za Watanzania ambazo ni fedha za umma lazima iendeshwe kwa uwazi, kwa sababu rushwa mwenzake ni siri. Miradi yoyote inayoendeshwa kwa usiri mkubwa bila sababu za msingi lazima ilete mianya ya rushwa. Mheshimiwa Spika, lazima ifahamike wale waliopewa dhamana ya kusimamia miradi ambayo inatekelezwa kwa fedha za umma lazima wafahamu hawana hati miliki ya miradi hiyo. Zile fedha ni za Watanzania, na kwa sababu tumewaamini kwa majukumu hayo, lazima watekeleze majukumu hayo kwa uadilifu mkubwa, kwa kuzingatia sheria na taratibu, na wahakikishe fedha za umma zinatumika kwa maslahi ya Watanzania, lakini sio kwa maslahi ya watu binafsi. Mheshimiwa Spika, nchi hii inapambana na umaskini kwa kiasi kikubwa sana. Nchi hii Mheshimiwa Spika, mpaka leo tunapambana na kupeleka huduma za msingi kwenye jamii. Tunapambana na huduma za afya, tunapambana na huduma za maji, tunapambana na huduma za umeme, barabara. Ni kwa sababu wananchi hawajafikiwa. Nchi hii Mheshimiwa Spika, mpaka leo Watanzania asilimia 28 ni maskini wa kutupwa wa huduma za msingi. Mheshimiwa Spika, katika nchi hii Mtanzania wa kawaida pato lake la kila siku ni 2798 na sio kila Mtanzania anaweza kupata kiasi hicho cha fedha. Nchi hii Mheshimiwa Spika, bado tunapambana na Watanzania. Sasa inasikitisha, inashangaza, inahuzunisha kuona baadhi ya watu wanaweza kupandisha mabega juu, wakajivika viti vya ufalme na kutumia fedha za umma kwa udanganyifu, kwa kiburi kikubwa na kwa uthubutu uliopitiliza. Mheshimiwa Spika, bandari ya Tanga ni mojawapo ya bandari zenye umuhimu mkubwa sio tu kwa taifa letu la Tanzania bali Afrika Mashariki. Mheshimiwa Spika, bandari hii hivi karibuni imefanyiwa maboresho kwa kuongeza kina ili pamoja na kujenzi wa gati ili kuweza kuongeza ufanisi katika kuhudumia mizigo kutoka tani 700,000 hadi tani milioni 3. Mheshimiwa Spika, zoezi hili lilifanyika kwa kuongeza kina cha maji mpaka kufikia mita 13, lakini vile vile pamoja na ujenzi wa gati. Mheshimiwa Spika, wakati wa maboresho ya bandari hii, kina cha maji kilichokuwa kinaongezwa ilikuwa ni katika eneo la kuingilia baharini, ambapo zamani mizigo ilikuwa inaenda kuchukuliwa baharini kwa kadri ya kilomita 1.7. Kwa hiyo maboresho ilikuwa ili kina ile urefu upungue mpaka kufikia mita 200. Lilikuwa ni jambo jema na kwa dhamira jema kwa maslahi ya taifa yetu. Lakini Mheshimiwa Spika, katika mchakato huu tumepigwa. Ripoti ya CAG inasema udanganyifu mkubwa umetokea katika zoezi hili la maboresho ya kuongeza kufanya marekebisho katika bandari hii ya Tanga. Mheshimiwa Spika, tarehe 3 Agosti 2019, Mamlaka ya Bandari Tanzania iliingia mkataba pamoja na mkandarasi mkuu kwa ajili ya kufanya maboresho katika bandari ya Tanga. Mkandarasi huyu mkuu alikuwa ni kampuni inaitwa kampuni ya Czech.
Mheshimiwa Spika, wakati mkataba huu unaingia, kazi iliyotakiwa ifanyike pale ilikuwa ni ya thamani ya bilioni 176.36, ambapo mamlaka ya usimamizi wa bandari iliingia na kampuni ya Cheki ambayo ndiyo mkandarasi mkuu kwa ajili ya utekelezaji wa kazi hii. Mheshimiwa Spika, kampuni hii ilipewa kazi na mamlaka ya bandari kwa kazi kuu tatu. Moja, kuongeza kina cha lango na sehemu ya kuegeshea na sehemu ya kugeuzia meli katika bandari ya Tanga. Mbili, kufanya tathmini ya athari ya kimazingira. Tatu, kununua vifaa kwa ajili ya shughuli za bandari. Mheshimiwa Spika, mkataba huu walioingia kati ya hawa mamlaka ya usimamizi wa bandari pamoja na kampuni ya Cheki ulikuwa ufanyike kwa kipindi cha mwaka mmoja kutoka tarehe 3 Agosti 2019 mpaka Agosti 2020. Mheshimiwa Spika, japo baadaye sasa kutokana na changamoto walizoelezea mkataba ulikuwa extended kwa mwaka mmoja kwa sababu haukuweza kumalizika 2020. Mheshimiwa Spika, mkataba ule kati ya mamlaka ya usimamizi wa bandari na mkandarasi mkuu kampuni ya Cheki ulikuwa una mapungufu makubwa sana. Moja, kampuni ya Cheki ambaye alikuwa ni mkandarasi mkuu, kabla hajapewa mkataba na bandari alikuwa ameshaingia mkataba na mkandarasi ubia kwa ajili ya kumpa kazi ile ambayo alikuwa anaenda kufanya na usimamizi wa bandari. Yaani kazi yake aliyokuwa anapewa alikuwa kashaenda kumpa third party aifanye. Na aliingia mkataba huo na kampuni ubia ya Kitanzania tarehe 1 Agosti 2019 kabla hajapewa mkataba na mamlaka ya usimamizi wa bandari. Baadaye, baada ya siku mbili ndipo mkandarasi mkuu kampuni ya Cheki akaenda kupewa kazi na mamlaka ya usimamizi wa bandari. Katika mkataba aliyousaini, kifungu kidogo cha 4.4 kinasema hairuhusiwi mkandarasi mkuu kwenda kugawa kazi ambazo amepewa kwenye mkataba. Labda kama ni ulazima, lazima atoe notice ya kabla ya siku 28 kwa mamlaka ya usimamizi wa bandari kama hiyo kazi ina umuhimu wa kwenda kuitoa. Mheshimiwa Spika, cha kushangaza masharti haya ya kufuatwa kwa sababu mkandarasi mkuu tayari alikuwa ameshaingia mkataba na mkandarasi mbia wa kumpa kazi hata kabla hajasaini mkataba na mamlaka ya usimamizi wa bandari. Mheshimiwa Spika, kinachosikitisha zaidi, mkandarasi mkuu kampuni ya Cheki baada ya kusaini mkataba na mamlaka ya usimamizi wa bandari, mkataba wa bilioni 176, akaenda kuigawa kazi ile kwa mkandarasi mbia kwa gharama za chini. Kazi aliyompa mkandarasi mbia ilikuwa ni ile kazi moja ya kuongeza kina na ujenzi wa gati, kazi ambayo ilikuwa inagharimu takribani asilimia 60 ya fedha yote. Asilimia 60 ya fedha yote bilioni 176. Kwa hiyo akaenda ile kazi ya milioni 104 kwa ajili ya ile kazi ya kwanza ndio akampa mkandarasi mbia. Lakini badala ya kumpa kwa bilioni 104 aliyoichukua serikalini akampa kwa bilioni 40. Kwa hiyo mkandarasi mkuu hakufanya kazi, kazi akampa mkandarasi ubia kwa bilioni 40, bilioni 64 akaweka mfukoni. Wakati haya yanatokea, mamlaka ya bandari ipo, katibu mkuu yupo, naibu katibu mkuu yupo, mkurugenzi wa bandari yupo na waziri yupo. Ubadhirifu kama huu unafanyika mbele ya macho yetu. Mheshimiwa Spika, jambo hili halikubaliki. Bilioni 64 ingeweza kujenga madarasa 3200, lakini kampuni tena ya kigeni bila uoga wa aina yoyote, bila uoga aina yoyote, anaenda kinyume na masharti ya mkataba, anagawa kazi hata chini ya nusu ya bei ya fedha ya Watanzania aliyopewa. Zaidi ya nusu ya fedha, bilioni 64 kati ya bilioni 104 ya kazi moja tu anaweka mfukoni. Inawezekana vipi Mheshimiwa Spika, kwenye nchi hii ya maskini asilimia 28 ya Watanzania? Inawezekana vipi Mheshimiwa Spika? Kinachonishangaza zaidi, kamati hawakuliona, mbona haipo kwenye ripoti yao? Imekuwaje? Hawakupata maelezo kutoka serikalini? Wakati wanafanya majumuisho watu waambie kwa nini hawakuliweka jambo kubwa kama hili linalogusa maslahi ya Watanzania na fedha za umma kwenye ripoti ya kamati.
Haikubaliki Mheshimiwa Spika. Haikubaliki.
Taarifa.
Mheshimiwa Judith Kapinga, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Esther Matiko.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Nilikuwa nataka tu nimpe taarifa Mheshimiwa Kapinga. Ukisoma ripoti ya CAG na kile ambacho kamati imeleta, hawakukava maeneo yote, it's hardly like 10% tu. Sasa labda kama bunge na wewe Mheshimiwa Spika, nampa tu taarifa, lakini tuangalie uwezekano labda wa kuextend muda ili kamati iweze kupata muda mwingi wa kukava ripoti nzima, lakini as it stand haijakava maeneo yote.
Sasa hiyo ni taarifa kuhusu hoja gani au ni pendekezo? Mheshimiwa Judith, endelea na mchango wako. Nadhani yeye ametoa mapendekezo.
Mheshimiwa Spika, hii imetoka kwenye ripoti ya SG kuhusiana na ukaguzi wa mashirika ya umma. Swala kama hili, hata kama kamati ilikuwa ina muda mchache, it can't go underlooked. Ni swala liko obvious na ubadhirifu wa wazi. Yaani hata ukipima yale masuala makuu yaliyoletwa na kamati, hili lilitakiwa liwepo ndani ya ripoti ya kamati. Kwa hiyo kamati ya PAC inavyokuja kujumuisha, watuambie ilikuwaje hapa hili halikuwekwa hata katika yale, au walidiscuss nini, serikali ilitoa majibu gani, ili tuweze kupata, kwa sababu huu ni wizi wa wazi kabisa, ni udanganyifu wa wazi kabisa, yaani hauna kona kona. Kwa hiyo kamati inapokuja kufanya majumuisho watuambie. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, naomba kupendekeza, kwa sababu fedha za umma ni fedha ambazo zinakusanywa kwa Watanzania kwa jasho. Mpaka leo tunahangaika na mikopo ya watoto wetu vyuo vikuu. Mpaka leo tunahangaika na vituo vya afya. Mpaka leo tunahangaika na barabara. Mpaka leo tunahangaika na TASAF. Alafu anakuja mtu anachukua bilioni 64 kiurahisi namna hii. 2 years zimeshapita miaka miwili. Vyombo vya ulinzi na usalama viko wapi? Mheshimiwa Spika, kuna mtu, TAKUKURU iko wapi? TAKUKURU iko wapi? Kuna mtu hapa hafanyi majukumu yake inavyotakiwa. Mheshimiwa Spika, tunaomba maelezo ya kina. Nashindwa hata kusema maazimio kwa sababu sijui kamati walidiskasi ama hawakudiskasi ama ilikuwaje. Lakini kama kutakuwa kuna maelezo, Mheshimiwa Spika, naomba tuazimie hatua za haraka zichukuliwe kwenye jambo hili, wahusika wafikishwe kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Judith Kapinga, kengele ya pili ilishagonga, lakini nakuongeza dakika 3 umalizie hoja yako.
asante sana Mheshimiwa Spika, naomba kuhitimisha. Mheshimiwa Spika, sisi kama taifa, sisi kama wabunge tuliopewa dhamana, tuna haki ya kuwa vinara kwenye kulinda fedha za umma. Tuna haki ya kuwa vinara kwenye kulinda fedha za umma. Kama kuna watu waliambiwa walete taarifa, hawakuleta, wanapaswa kuwajibishwa. Mheshimiwa Spika, kupelekana kwenye vyombo vya usalama ni end result. Toka mchakato unaanza, wahusika walikuwepo wapi? Sheria na taratibu zinaonyesha. Yaani kila siku tutakuwa tunashikana mashati mwishoni. Lazima kama taifa tuhakikishe fedha za umma ambazo ni fedha za Watanzania zinatumika kwa maslahi ya Watanzania kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana.
Asante sana.